Mwanadamu mawazo yake nisiwepo duniani. Mwanadamu mawazo yake ni mabaya, lakini mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Nikikumbuka ajali iliyonipata, kama angelikuwa mwanadamu ningefanya nini? Kama angelikuwa mwanadamu ningekuwa wapi? Nilipopata ajali, Mungu aliingilia kati, akasema, mwanangu Stella, huwezi kufa. Naye akanyosha mkono wake akaniokoa pale, nikawa mzima mpaka leo. Japo shida na mateso vinaniandama mie, lakini huyu Mungu hajaniacha mimi. Ninawaza, ninafikiria nimlipe nini Mungu. Ninawaza, ninafikiria nimfanyie nini Mungu. Sina cha kumfanyia Mungu zaidi ya kumtumikia yeye. Sina cha kumfanyia Mungu zaidi ya kumwimbia yeye. Sina cha kumfanyia Mungu, ninakabidhi moyo wangu kwake. Sina cha kumfanyia Mungu, nasema asante. Asante.
Asante Baba.
Asante Baba, umeniokoa mimi.
Asante Baba.
Ilikuwa ni wakufa. Ninakushukuru we Mungu.
Asante Baba.
Asante. Bila wewe nisingelikuwepo.
Asante Baba.
Asante. Nakushukuru Mungu wangu. Pia ninawashukuru ndugu zangu na wapendwa mliotoa gharama zenu kuokoa uhai wangu. Tena ninawashukuru ndugu zangu na wapendwa mliotembea kwa miguu yenu kunitazama hospitali. Nawashukuru wachungaji, nawashukuru wainjilisti, nawashukuru madokta na madaktari na manesi wote waliookoa uhai wangu kupitia jina la Yesu, waliookoa uhai wangu kupitia jina la Bwana. Mungu wangu awabariki, Mungu wangu awainue, Mungu wangu awahifadhi leo, kesho na hata milele. Mungu wangu awabariki, Mungu wangu awainue, Mungu wangu awahifadhi leo, kesho na hata milele. Kwa wema wenu mlionitendea, kwa wema wenu mlionitendea, Mungu wangu awabariki leo, kesho na hata milele.